Assalamu alaikum, alughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Naam, tunaendelea kujifunza na kuangalia majina ya kuashiria vitu au watu. Bado tupo somo la kwanza, tupo katika asmaul ishara. Hadha talibun saghir. Hadha talibun saghir, huyu ni mwanafunzi mdogo. Huyu ni mwanafunzi mdogo. Hadha ndiyo ismul ishara, huyu unaashiria kwa kuwa yuko karibu. Twalibun maana yake mwanafunzi, saghir kitu kidogo au mtu mdogo, mtoto anaitwa saghir. Hadha rajulun twawil. Hadha rajulun twawil, huyu ni mwanaume mrefu. Huyu ni mwanaume mrefu. Rajulun mwanaume, twawil mrefu au kitu kirefu. Hadhihi wardatun hamra. Hapa tumetumia ismul ishara ya kuashiria kitu ambacho kipo karibu, lakini tumetumia ismul ishara ya kike hadhihi, ambayo inatumika katika kwa mwanamke. Kwa sababu gani? Ili jina warda ni katika majina ya kike. Kwa hiyo tunasema hadhihi, hatusemi hadha. Hadhihi wardatun hamra, hili ni ua jekundu. Hili ni ua jekundu. Warda ua, hamra jekundu au rangi nyekundu, au kitu ambacho kina sifa ya rangi nyekundu. Hadhihi ghurfatun wasi'a. Hadhihi ghurfatun wasi'a, hiki ni chumba kipana. Hiki ni chumba kipana. Ghurfa chumba, maana yake chumba. Wasi'a kipana, kitu chochote ambacho ni kipana utakiita wasi'a, kitu kipana. Kwa hiyo hii ni sifa ya chumba kwamba hiki ni chumba kipana. Hadhihi hapana, hadha waladun samin. Hadha waladun samin, huyu ni mtoto mnene. Huyu ni mtoto mnene. Mtoto anaitwa walad, ingawa na majina mengi kama vile twiflu, majina yako mengi. Walad mtoto, samin mnene, mtu ambaye ni mnene au kitu ambacho ni kinene utakipa jina hili samin. Kwa hiyo huyu ni mtoto mnene. Hadha waladun samin. Hadhihi aqlamun qalila. Hadhihi aqlamun qalila, hizi ni kalamu kidogo au chache kwa Kiswahili kizuri. Hizi ni kalamu chache. Qalila kitu kidogo, sawa eh? Au kitu ambacho sio kingi. Kwa hiyo unasema qalila. Hadhihi aqlamun qalila, hizi ni kalamu chache. Aqlamun ni wingi, umoja wake tunasema qalamun, kalamu moja. Aqlamu, kalamu nyingi. Hadha twalibun kabir. Hadha twalibun kabir, huyu ni mwanafunzi mkubwa. Kitu kikubwa unaita kabir, unasema kabir, kitu kikubwa au ni mtu ambaye tu ni mkubwa, mtoto ni mkubwa, sio yule mdogo kabisa, unasema kabir. Hadha rajulun qasir. Hadha rajulun qasir, huyu ni mwanaume mfupi. Kwa hiyo mtu mfupi unamuita kasir, au kitu ambacho ni kifupi kasir. Kitu kirefu tumesoma nyuma hapo twawil, tulisoma pale kwamba hadha rajulun twawil, huyu ni mwanaume mrefu. Kwa hiyo twawil kitu kirefu, kasir kifupi. Tunaendelea. Hadhihi wardatun safra. Hadhihi wardatun safra, hili ni ua la njano. Hili ni ua la njano.
Rangi ya njano inaitwa safra, au kitu ambacho kina rangi ya njano utakipa sifa hii, utasema safra. Lakini nyekundu ni hamra, tumeshasoma nyuma hapo hamra. Ua jekundu utasema wardatun hamra. Ua la njano utasema wardatun safra. Kwa hiyo hadhihi wardatun safra, maana yake hili ni ua la njano, rangi yellow kwa Kiingereza yellow. Hadhihi ghurfatun dhayiqa. Hadhihi ghurfatun dhayiqa, hiki ni chumba kilichobana, chumba ambacho kimebana, yani nafasi ni ndogo, sio chumba kipana. Dhayiqa ni kitu ambacho kimebana kidogo. Dhayiqa. Hadhihi ghurfatun dhayiqa, hiki ni chumba kilichobana. Hadha waladun nahif. Hadha waladun nahif, huyu ni mtoto mwembamba. Huyu ni mtoto mwembamba. Tumesoma nyuma, mnene anaitwa samin. Mtoto mnene tutasema waladun samin. Lakini sasa hapa tunajifunza mwembamba. Mwembamba unasema nahif. Waladun nahif, mtoto mwembamba. Tunaendelea, tunamalizia chini hapo. Hadhihi aqlamun kathira. Hadhihi aqlamun kathira, hizi ni kalamu nyingi. Hizi ni kalamu nyingi. Kalamu nyingi unasema kathira. Kitu kikiwa kingi unasema kathira. Kitu kikiwa kidogo kichache qalila, kama tulivyosoma nyuma. Kalamu chache unasema aqlamun qalila. Kalamu nyingi aqlamun kathira. Hadhihi aqlamun kathira, hizi ni kalamu nyingi.